Leo nina somo ambalo Mungu atusaidie. Leo nina somo linahusiana na matoleo. Ngoja niweke wazi tu, usiandike kichwa, bado sijasema kichwa. Linahusiana na matoleo. Tunaona kwenye Biblia mahali pengine pengi tu Mungu anasema anataka tunapoenda kumwabudu Mungu lazima tuende na matoleo, tumtolee wale wanaompenda, mpelekee matoleo, sadaka, toe sadaka wale wanaompenda. Na sisi wote tunampenda Mungu, wote tunampenda Mungu. Yaani wote, hata wa nje ukimuuliza yuko barabarani, sema nampenda Mungu. Akiwa amekunywa huko hapa, muulize Yesu, Mungu nampenda, nampenda. Si ndio maana natembea barabarani, lakini huko hapa nimefika hapa, lakini nampenda Mungu. Kwa hiyo tunampenda. Na sasa kama wale wanaweza kumpenda Mungu, sisi tunampenda zaidi. Maana tumeruhusu maisha yetu akae Mungu. Akae Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuna somo letu linalohusiana na matoleo. Mungu amenisukuma nilete somo hili leo, niongee na kanisa la Mungu, watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Na kichwa cha somo kinasema nguvu ya sadaka nzuri. Nguvu ya sadaka nzuri. Nguvu ya sadaka nzuri. Yaani kwenye sadaka nzuri kuna nguvu. Nguvu ya sadaka nzuri. Jamani, sauti yangu sijui ikoje. Utaona kama sikiki vile. Yaani mpaka ile moto ukipanda ndio unaona sauti yangu imepanda. Moto usipopanda niko kawaida tu. Kwa hiyo kama unataka sauti iwe ya mchungaji inatoka sana, takiwa unaomba sana moto uwe ulipuka. Sasa ilipuka ule moto sitafundisha. Maana ule moto unaendana, kuna kanuni yake ndio utembee vizuri. Sitafundisha. Kwa hiyo Mungu anisaidie. Naomba tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mfalme, na kushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lako na watu wako ambao wiki nzima Mungu umetulinda, umetutunza, umetupigania, umetuokoa na mabaya ya kila namna. Mengine kwa macho hayaonekane, mengine kwa macho yalionekana, mengine yalipita kwenye fikra zetu tukayakataa kwa jina la Yesu, kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ulikuwa umeiachilia ndani yetu na inakaa ndani yetu. Baba, ile neema inatusaidia kugundua zile hila za shetani na kuzipinga kabisa. Ndio maana Mungu tunarudisha sifa kwako na heshima kwa upendo wako na ulinzi wako. Tuko mahali hapa, naomba useme nasi tena, zungumze na sisi tena, ujifunue kwetu, uponye mioyo yetu, fungue mioyo yetu iwe tayari kutekeleza yale ambayo Mungu mioyo yetu itakuwa tena imejifunza. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kabla sijaendelea, nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza na wa pili 9:6 mpaka 8. Korinto wa pili 9:6 mpaka 8. Kama kuna mtu amefika tayari.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Asante sana. Haya maandiko ndio tuliyosoma kitabu hiki cha Wakorintho. Kuna mambo mawili mazuri pale ambayo nimeona yanaleta maana pia kwenye kichwa cha somo ambacho nimeweka pale. Mungu anapenda wanaotoa kwa moyo mkunjufu. Anatolea Mungu kwa moyo mkunjufu, na Mungu anaweza kuwajaza watu wake hao kila neema kwa wingi, ili wazidi kutenda kila tendo jema. Kumbe ile neema ikiwa kubwa, ikiongezeka kuwajaza neema ya kila namna, ndivyo ambavyo watu wanaweza kuendelea kufanya kila tendo jema. Jamani, inafikiri inaeleweka hii. Neema ikiwa pana, ikiwa imeongezeka, ikiwa imekua, huyu mtu kwa neema hiyo iliyokuwa anaweza kufanya kila anachoweza kufanya kilicho chema. Maanake ile neema kuongezeka imempanulia wigo wa kufanya kila tendo jema. Akisikia hili ni jema, nafanya, neema inamruhusu. Akisikia hili kufanya, anafanya, kwa sababu neema inamruhusu. Akisikia hili kufanya liyo jema, anafanya, kwa sababu neema imezidi, imekuwa nyingi kwake, anaifanya. Na vile anavyofanya kila kitu anachokiona kwa sababu ya neema amepewa, ndivyo neema inavyoongezeka.
Amen.
Waswahili walisema aliye nacho ndio anafanyaje?
Inaongezeka.
Hiyo hapo. Aliye nacho ndio anayeongezeka. Hata Yesu tunamuona kwenye Injili za Mathayo kule anasema yule jamaa aliyejifanya masikini na talanta yake moja akaifukia, maana alipigwa makofi akanyang'anywa na ile moja. Yaani unajiuliza sasa kilikuwaje? Yaani anayo moja, mwenzake amejihurumia asiingie madeni, akaifukia chini, alafu yeye anamkata makofi, alafu anamnyang'anya na ile aliyekuwa amepewa, anampa tena mwenye nyingi yule 10. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anapenda anayetoa kwa moyo mkunjufu, naye Mungu aweza kuwajaza kila neema ya namna ili wazidi kufanya kila tendo lililo jema. Yaani mtu anapoliona ile anafanya, ile neema inamruhusu kufanya. Kwa hiyo inavyomruhusu kufanya ndivyo anavyoongezewa neema. Kwa hiyo ni neema, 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 neema zinaongezeka tu kwa sababu ya ile neema, lakini chanzo ni moyo mkunjufu. Mapendo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo kinasema nguvu ya sadaka nzuri, tunapotoa mbele za Mungu kwa lugha nyingine nyepesi. Nguvu ya sadaka nzuri ni nini? Nguvu ya sadaka nzuri ni nini? Nini nguvu ya sadaka nzuri? Nguvu ya sadaka nzuri ni nini? Sema kuna nguvu ya sadaka nzuri ni nini? Nguvu ya sadaka nzuri au nguvu ya sadaka nzuri ni nini? Kianza na nini mwanzoni sawa, kumalizia mwisho sawa. Kuna mambo kama matano hapa, sio hayo tu, lakini leo nina mambo matano kwa ajili ya muda pia. Mimi muda ni tunagombanaga sana, kwa hiyo inabidi nijilimiti mwenyewe ili angalau tuende pamoja. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kufungua madirisha ya mbinguni na kumwagia baraka.
na kumwagia baraka. Nani huyo? Mwamini pale, Mkristo. Kufungua madirisha ya mbinguni na kumwagia baraka. Hiyo ndio nguvu yake ya sadaka nzuri. Milango, madirisha ya mbinguni hayafunguliwi tu kwa sababu ya kufunguliwa, yanafunguliwa kwa sababu ya sadaka nzuri. Na yakifunguliwa madirisha, baraka zinamwagwa juu ya huyo mtu. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10, Mwanzo 7:11. Malaki 3:10, Mwanzo 11 au 7:11, Mwanzo 7:11. Nguvu, tunaangalia nguvu yake nini? Tuko kwenye nguvu yake nini? Nguvu ya sadaka nzuri inafanya kazi gani? Kwa lugha nyepesi, nguvu yake ni nini? Hiyo nguvu inashughulikaje? Inafanyaje? Malaki imefika.
Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Asante sana. Kwa hiyo kitabu cha Malaki, nabii Malaki anasema watu hawa walikuwa wameacha kutoa. Walikuwa wameacha kutoa, sijui sababu yao nini. Maana inaonekana walianza kulalamika, tumefanya vizuri kwenye mlango ule wa pili, anasema tumefanya vizuri, nini tumepata, mbona tunaona kama tuko sawa tu, na wale watu ambao wanaonekana hawajitabishi na wewe ndio wanaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo wakaacha tabia wale, wakaacha kufanya vizuri. Sasa tunazungumza nguvu ya sadaka nzuri. Biblia inasema na sentensi yetu inasema kufungua madirisha ya mbinguni na kumwagia baraka. Anasema leteni zaka kamili, ndio uzuri wake. Tunaposema sadaka nzuri maana yake kamili, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Mkanijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mkanijaribu. Mungu amekataa kwenye Yakobo kujaribiwa, lakini hapa anasema mkanijaribu. Kama unataka ubibi, usibibi, mpigie, alafu yeye kifurushi chako kikiisha, yeye anakupigia cha kwake hakiishi. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Ufunuo ameanza, anasema fungua, anasikia sauti yangu ninapobisha mlangoni, nitaingia ndani yake, kwenye nyumba yake. Akifungua tu nitaingia, nitakula pamoja naye. Yeye kwanza, huyu mtu anayefungua mlango atakula pamoja na Yesu vya kwake. Mara nyingi Yesu anataka kuanza vya kwangu. Anaanza na vya kwangu. Mkanijaribu. Yaani mjaribu ule pamoja na vya kwako na yeye kamjaribu, mkaribishe mezani. Nisikia sehemu fulani hivi, sitaki kutaja mkoa wala nini. Sikia ukifika wanakukaribisha. Utakula vya kwake mpaka akili zote zimeingia laini. Sasa wewe kokote huko utakapokusanya hela, mtumishi wa Bwana, utazileta, utake usitake, utaleta mwenyewe kwa hiari, kwa moyo mweupe, maana si ulivyokarimiwa.
Haya nayaweka kwenye mabano, sitaki kusema nchi za watu kama sio mikoa ya watu. Kwa hiyo Mungu anasema mkanijaribu muone kama sitawafungulia milango. Kumjaribu manake ni kumkaribisha, kushiriki pamoja naye vile ambavyo ni vya kwangu, lakini vilivyo vizuri. Na vizuri wake moja ni kuwa na ukamilifu, kiwe kimekamilika, yaani kimepikwa, kama ni chakula kimekamilika. Najua na chakula kinakuwa kina mapungufu. Eti mama, si mnajuaga mwambie chakula nimepika, lakini leo basi tu nimepika pika. Wewe ni mpikaji mwenyewe unajua hiki nimepika pika. Lakini ndio hivyo, njaa siku ipite. Kwa hiyo wakati mwingine hata sadaka zinapika sadaka ya bora liende siku ipite. Sasa ikiangukia kila siku hivyo hivyo, mambo yanakaa vibaya, hayawi mazuri. Bora liende. Sasa na Ufunuo anasema naye mtakula pamoja naye, naye atakula pamoja naye. Yaani ukimaliza vya kwako anafungua store ya kwake.
Amen.
Sasa anasema mkanijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata pasiwepo pa kutosha. Neno pasiwepo pa kutosha, hilo neno ndio linalotupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 7 mstari wa 11. Ile mvua iliyokuwa imenyesha ile gharika ilikuwa ya kutosha, palikuwa hapapo mahali palipobakia hata pa kusema sijui nitafanyaje, hata pote palijaa. Yaani Mungu, hilo andiko limetaka kukompea na andiko kushare na andiko la Mwanzo 7:11, jinsi mvua ile ilivyonyesha, yale madirisha ya mbinguni yalivyofunguliwa, mvua zilinyesha bila kipimo mpaka milima yote midogo midogo ilijaa. Eti ndiye analinganisha na jinsi ambavyo anaweza kumwagia mtu huyu baraka. Kwa hiyo lakini nguvu lazima kuwepo na nguvu ya sadaka nzuri. Hiyo ndio nguvu yake, kwamba inachokonoa mbinguni, inasababisha Mungu aachilie, afungue milango, madirisha yale yaache bila hata kumfunga, mpaka vimwagike vya kutosha pale. Mara kuona wakati mwingine vitu vikiwa vingi ndani, hata njaa inakufa yenyewe. Unafikiri wenye hela wanaona njaa? Unaweza kaona anakonda tu. Anakonda nini? Kumbe anashibaga hela tu. Ana uhakika wa kula, kwa hiyo yeye hana hangaiki hilo. Yaani yeye anahangaika afanye kazi, sio chakula. Kwa sababu anaweza kula wakati wowote na kwa chakula chochote. Shida tu ni kwa baadhi ya watu, njaa ikiwepo hela hamna, na kuambia shetani anachochea ile njaa, anasema wewe huna faida hata kukaa duniani, wewe chukua kamba jimalize kabisa, maana sidhani kama utakula siku moja. Kwa hiyo jamaa, mama, si kaka, si nani, na mle ndani njaa inakuwa na vurumai kubwa mle ndani, na vuruga vuruga mpaka nyumba watu wanadhani mateke si nini, manake yaani huwezi ukaelewa. Sasa hayo yote ni kwa sababu kama yanampata muamini hayo mazingira, ni kwa sababu hana utaratibu wa kutoa sadaka yenye nguvu ambayo ni nzuri. Lakini kama atatoa sadaka nzuri yenye nguvu au yenye nguvu, maanake nguvu yake ndio uzuri, ubora wa ile sadaka, kiwango kilichokamilika. Wakati mwingine yaani kwa sababu tumuone, nasema ngoja tumkomoe katibu, si mchungaji. Not Imekatika katika hivi, imekatika, yaani haieleweki na sura gani, yaani imekaa kwenye nani ile, kwenye store ya mkaa, ilisahauliwa mpaka mwenye mkaa anapekua pekua, anataka apime au kaikuta noti, akamrudishia change mpendwa. Sasa mpendwa, ile noti nasema sasa mimi nitaifanyia nini? Ngoja nikatoe sadaka. Ndio analeta kwenye sadaka. Wakati huu anataka madirisha ya mbinguni yafunguliwe, zinyeshe baraka kama mvua ya gharika. Na hiyo noti hiyo. Hivi kweli, hebu tuseme wapendwa watakatifu wa Mungu, sisi tunaofanya vizuri, wote tunaofanya vizuri. Hivi ni kweli inawezekana? Sikumwonea Mungu tu. Unatengeneza lawama zisizokuwa na sababu. Mungu akiangalia, na sadaka haipokelewi hapa. Niliwahi kufundisha thamani ya sadaka. Thamani ya sadaka sio hii tunayoipokea sisi, ni ile ambavyo imetengenezwa, imeplaniwa nyumbani. Na sadaka wengi tunatoa hela, hatutoi sadaka. Hela ndio tunatoa. Kwa nini tunatoa hela? Maungo usinichezee. Mimi nilikuwa mwinjilisti tu. Tena nilikuwa nahubiri hata bila speaker. Kama hapa mpaka barabarani kule na Kyela kule naenda. Kwa hiyo naona kwamba unaona ile sadaka tunatoaga hela. Ile hela ndio tunatoa, sio sadaka. Kwa nini hela? Hela inatambuliwa hapo hapo kanisani. Ukiona inatambuliwa hapo hapo ndio inatolewa huku. Wengine nilikuwa naona anatoka nje pale anakata kona hivi, anaenda kule nje ndio angalie ipi ndio nzuri, ile ya mwisho ndio anaingia ndani, anakuja anatoa kikapu pale. Kwenye kikapu. Ile ni hela. Sio sadaka. Sadaka inatengwa kwa sababu anataka, kumbuka kitu kile cha ujumbe pale, nguvu ya sadaka. Na hiyo nguvu ya sadaka tumeona kipengele cha kwanza inafungua madirisha ya mbinguni. Sasa sadaka inatengwa toka nyumbani. Ndio maana Kiswahili kichepesi na mzee wangu wa leo anasema sadaka inaanzia wapi? Ndio mwenye kauli hiyo, inaanzia nyumbani. Maana inatengwa nyumbani, sio ya inaanza kuchambuliwa tena, iliyotengwa yani inachomolewa na kuwekwa kwenye kikapu cha sadaka. Hiyo ilitengwa, hiyo ni sadaka. Lakini hela inatolewa alafu inaangaliwa ile. Leo hapo hapo wazo litatokea hapo. Hiyo ni hela. Tunazungumza nguvu ya sadaka nzuri, ndio yenye nguvu yake, ndio inayofungua madirisha ya mbinguni, hata Mungu kumwaga zile baraka kwa mfano wa gharika ilivyomwagika siku za Nuhu, ndio ile mwanzo ilivyokuwa. Kwa sadaka nzuri ndio yenye nguvu inayoweza kufungua madirisha ya mbinguni. Amani, tuko pamoja?
Amen.
Madirisha ya mbinguni ndio inayoweza kufungua, sio inafungua hela. Sadaka ndio inafungua madirisha ya mbinguni. Inatengwa, inajadiliwa, hii inamtosha Mungu kweli, inatosha kufungua. Wewe unaleta funguo imepinda, unataka ukafungue kwenye kufuli alafu uingie ndani mle. Kweli kuna kweli? Umewaza kwamba unataka kufungua, wewe unaleta funguo imepinda hivi alafu inaenda kuingia kwenye kufuli ya funguo. Hicho kitu hakipo, hutaingia. Kwa hiyo sadaka inatengwa, inaangaliwa, maana ina makusudi ndani, ina mipango kwamba nataka kufanya kitu fulani, mimi nataka kufungua hii sadaka ikafungue anga, maana ipo kibibilia. Kwa Kwa hiyo hatutoi kwa sababu ya mawazo tu. Natakiwa sadaka inatakiwa itolewe kibiblia. Ndio yeye inayoenda kufungua. Ukifungua kule unakuta baraka hizo tunaona. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Asante. Jambo la pili. Jambo la pili inayofanya hii sadaka. Hii sadaka. Maana nikikaa hapo muda wangu utalika wote. Inafanya kazi gani ya pili? Nguvu yake inafanya nini? La pili, inampa kibali mtoaji kwa Mungu. Yaani huyo mtoaji inampa kibali kwa Mungu. Hiyo sadaka nzuri. Ndio nguvu yake. Inampa kibali kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo mlango ule mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 7, Waebrania 11:4, Mwanzo 4:5, Mwanzo 4:5 mpaka 7. Kama umefika
Mwanzo 4:5 mpaka 7. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Asante sana. Tunamwona Kaini hapa. Kaini alikuwa mkulima. Toa sadaka zake vyovyote alivyokuwa anafikiri. Nafikiri alikuwa anatoa mazao yeye. Hakuwa anatoa sadaka. Kwa mujibu tuliosema kwamba anatoa hela, yeye alikuwa anatoa mazao.